Naona wewe sio mlipaji kabisa wa kodi yangu. Kama ungekuwa na uwezo wa kulipa kodi, ungewezaje kukaa miezi yote minne hii? Na kuongelesha umekaa kimya tu. Unanichukuliaje? Hivi unaona hapo kwa babako eh? Unaona hii nyumba yako eh? Hapa sio kwa babako. Nikwambie kitu kijana. Ninachohitaji mimi ni kodi yangu. Mbona wenzako wanalipa kwa wakati?
Unashabikia hao wanaotafuta hela za kishirikina. Unashabikia washirikina we, nishakuona. Najuta na kukaa kwenye hii nyumba. Hawa sisi wenzako mahasira, watu wa kutafuta hela za halali. Unafikiri tunababaika au kutishwa na hizo hela zao za maji au mpaka tuseme wanalalaga wapi? Unafikiri wanalala kwenye vitanda? Si wingi kukagua kwa watu. Chawi hiyo, mtasapoti vitu vya kichawi na mtaenda motoni. Mimi nakwambia. Vumilia, mtakulipe.
Eh bwana, nisikilize. Sitaki maelezo mengi. Mimi naingia ndani. Ikifika saa 6 nachokihitaji ni pesa yangu. Nje hapo utakuta Solex inaning'inia.
Yaani nimejitoa. Nakwambia kabisa, baba mwenye nyumba, chukua AC hapo kaa nayo, au chukua simu yangu kaa nayo. Mimi hela yangu nitakupa, utaki. Unataka mpaka mtu sijui akupe moyo, sijui akupe nini. Wewe sawa, sawa tutajenga. Alafu unaona hii nyumba hii. Wamefika Mnazi Mmoja kule Kariakoo Post ukazunguka ukaona Tazara palivyokuwa na nyumba nzuri wewe. Uka unaturaza kwenye hichi kitu. Unajua kwanza huu ubavu wote unaniuma huu. Toka mwezi wa kwanza nimeshindwa kusema tu kwa kuwa sina mwenzangu na hela naye angekuwa ashakwambia. Nyumba hizi tunalala tu kwa support msife njaa, alafu saizi mnatuna. Maana yake nini? Na leo nimeamua tu nikutapikie maneno, usije ukaniona kama sina adabu. Wewe ndio huna adabu. Wenye nyumba nao watoke na wewe utoke na hiki kipanya haki ya Mungu. Haya baraka haki ya Mungu. Ha, toka nianze kuona watu wanalinga. Mimi siwezi na siku maisha akikupiga ukarudi nyuma, mimi ndo muda huo nishapata. Uje eti nikupangishie. Ah, mafungu mafungu hapa na mwenge. Kweli.
Tafuta chako baba. Sawa. Alafu unaniambia kuhusu AC. Kwa AC gani uliokuwa nayo wewe? AC hiyo ambayo haifanyi kazi? Watu wote tunajua kabisa kwamba AC yako ni mbovu. Umeweka kama geresha tu. Anakushinda hata yule dada analipa kodi kwa wakati. Wewe mwanaume mzima umekaa tu.
Yupi? Dada yupo naye mzungumzia. Huyo kidawa huyo. Au hakuna lala mapema hujui kinachoendelea saa 4 saa 5 usiku. Jifunze kukaa nje, ukague mazingira. Hivyo vibabu vinavyoingia humo ndani unafikiri koda nalipa nanga. Kwa nguvu gani alionayo wewe? Kazi gani wewe unajua anafanya hiyo? Kimbangu mbangu muhanga mchina njaa kila siku hapa na kwa china na swampa. Juzi yenyewe nimebanga hapa nikataka kumuomba chumvi nikaijua hali yake, nisikufiche. Nataka nitoboe niondoke hapa, nimeharibu kila kitu. Si ndio mnachokitaka?
Mimi ninachokihitaji hapa ni kodi yangu. Nazingatia muda.
Dada, umemsikia anachokizungumza? Nisame nani? Ni huyu Erazi. Sawa, anabwata yule.
Maana nilikuwa nakusubiri unisemeshe, tuanzie hapo kwanza. Hivyo vibabu wewe ulivionea wapi? Au nishamuingiza babako kundani? Kuna haya jitu zima ovyo. Mwanaume usikae kutafuta kazi unakalia nyumbani umbea. Hela huna, kodi ulipi kwa wakati.
Juzi kumbe niliyemwona sio wewe. Basi nilikufananisha. Au kuwa nilikufananisha bwana.
Nenda bwana.
Watu msifananishwe sasa. Umesikia? Angalia. Unaweza kuwa na 300,000 ni lazima nitakurudishia hizi siku mbili, kuna kazi naisikilizia.
Kwa baba umetumwa sio bure. Yaani hiyo pesa hata ningekuwa nayo nisingekupa. Umeshindwana na mwenye nyumba yako, mimi nitakuwezea wapi? Hebu usinitie nuksi sasa hivi.
Ningeshangaa unipe wewe. Nikara nani, ngoja kwanza naona pararikia ngoja.
Nini wewe Steve? Nini? Mbona sikuelewi? Eti kinaiga matajiri wakiwa na stress za hela. Hebu acha ujinga basi nini? Mwenye nyumba kipara kafanya nini?
Ndaro nafukuzwa.
Eh?
Nafukuzwa navyokuambia.
Kwa nini?
Alika nipigia sijui ya 7.
Anafukuza kwa nini?
Ananidai hela kodi bwana, miezi 4 sijamlipa, anamchenga chenga tu.
Sasa kudaiwa kodi na wewe Steve ndo nani ndo swala la kupa stress kweli?
Ni kitu kidogo.
Wewe ndo wa kwanza kudaiwa kodi. Wewe ndo mtu wa kwanza nchi nzima, wewe ndo umedaiwa kodi leo.
Kwanza matatizo yapo ili kuvumbua ajira. Wewe ujiulize kwa nini kuna jela za polisi? Sababu ya vibaka wahuni. Wale wahuni wametengeneza jela za mapolisi. Eh? Nini maana ya wagonjwa, madaktari wapate ajira? Wacha udaiwe kodi, watu wavumbue ajira zingine.
Ndaro, mbona rahisisha vitu vigumu ndugu yangu na vifanya kuonekana kama ni vidogo?
Sasa sikia. Mbona vitu vidogo hivyo? Ni shilingi ngapi hapa niangalia namna gani ya kuchangia?
We Ndaro wewe, kipato chako sio kigeni kwangu. Una uwezo wa kulipa hiyo hela wewe. Unayo hiyo hela uitolee wapi wewe?
Dharau hizo, dharau. Dharau ndo zitakuponza hizo.
Nataka nisaidie, sema tufanyeje?
Mimi nakusaidia, sikia, hata sio lazima kukusaidia, nakusaidia hata ushauri. Kwani si uhame
Na maji wakati ananidai miezi 4, inabidi nilipe kwanza hii miezi 4 iliyopita ndo nijue nafanyaje kama nitaendelea au nahama.
mpaka umpe lake miezi 4. Atafanya kitu kimoja Steve, sawa? Hiyo ni ndogo sana. Nipe dakika 10 uenda nyumbani, chill pale hivi. Nakuja sasa hivi. Hiyo swala tunalimaliza.
Ah.
Kikubwa nikifika pale nitakachokifanya nipe ushirikiano.
Kweli?
Serious hapo ni masiala, acha ujinga. Wewe kila siku ni masiala. Mimi nipo serious leo.
Hapo hapo hapo.
Nani? Nani unagonga?
I say.
Kwani hujampa taarifa mhusika?
Vipi tena? Chongeze.
Karibuni.
Asante. Okay, sisi ni watu kutoka Ni Wewe Tu Enterprises Company. Tunajihusisha na utoaji wa mikopo kwa binadamu. Hivyo basi, lengo la kuja hapa inaonyesha kwamba wewe ulichukua kiasi cha pesa kwenye kampuni yetu na mpaka sasa hujarejesha kiasi chochote cha pesa. Tumekupa muda, tumekupa muda na muda, tukakuongeza muda na muda, lakini hujafanikiwa kuwa mwaminifu wa kurudisha kiasi chetu. Nitaomba nikurudishe nyuma kidogo kabla hatujaendelea na utaratibu uliotuleta hapa nyumbani kwenu. Naomba usikilize maneno haya. Mimi Steven Moses nikiwa na akili timamu naahidi ya kwamba endapo nitashindwa kurudisha kiasi hiki cha pesa kwa kampuni ya Ni Wewe Tu Enterprises Company, hivyo basi nitakuwa tayari mali zangu zote za ndani kutaifishwa na kuwa mali ya kampuni ya Ni Wewe Tu Enterprises Company. Haya maneno ni yako, sio yako. Hayo machozi hayatakusaidia my friend. It's too late. Tulikupa muda lakini hukuwa na muda na muda wetu. Na sasa na sisi hatuna muda na muda wako, kwa sababu muda tuliokupa tayari hauna muda. Hivyo basi ningetamani Madevu, Jose na Moses tuingie ndani kwa ajili ya kutaifisha mali zake sasa hivi.
Hivi ngoja. Mbona mlivyokuja kunikopesha walikuja warembo na si nyinyi vidume? Alafu saizi kwenye kurejesha kweli mnakuja kunichukulia vitu vya nitalipwa na aliye juu. Sawa.
Naomba tuingie ndani kwa ajili ya kutaifisha mali.
Naomba niwape kesho jioni. Hapana! Yesu wangu, no, hapana, unaniibia.
Samahani baba.
Naam. Wewe ndio babake mzazi?
Ndio, baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba.
Ah, ningekuomba kitu, samahani lakini kwa sababu wewe unamfahamu vizuri huyu mtu na umeishi naye hapa na ni mpangaji wako, unaweza ukaisaidia kampuni mahakamani kwa ajili ya ushahidi. Kwa nini mzee wangu?
Ah, nyie endeleeni tu na majukumu yenu ya kazi.
Tusaidie kwa hilo mzee wangu.
Ah, nyie fanyeni tu majukumu yenu baba.
Kwa sababu tuna mpango wa kuondoka naye hivi leo. Tunaondoka naye kwa ajili ya kwenda kufungua mashtaka zaidi. Tulihitaji watu ambao wanamfahamu zaidi kwa ajili ya kusaidia kwa ushahidi, ambao wanajua familia yake.
Mimi namjua basi. Kama naga tu anaingia na kutoka.
Okay, it's okay, it's okay.
Ah, mkuu, naona tushamaliza.
Huyu mtu umeutoa ndani huko?
Ya, tunaona.
Yaani mtu alikuwa na wewe? Huyu mtu alikuwa analia wewe?
Kumbe sio mchafu wa roho tu, mpaka mwili.
Na vingine vitu vizuri.
I say. Hivi ndio ulivyoandika kwenye mambo ya mikopo. Kwa hiyo tunakupa pesa ili unaweka tia vitu kwenye gari kama ushahidi. Kamata naye tia kwenye gari. Anakimbia. We, naomba mumkamate tunaondoka naye huyo. Mali tulizozikuta humu ndani hazitoshi kabisa pesa tulompatia sisi. Mzee wangu tunashukuru. Tunashukuru. Washa gari tuondoke.
Kama mguu unafanya kimbia.
Tuondoke.
Ndaro! Jiririririri! Mkagonga kwa nyuma sana. Ametisha. Wewe una akili wewe Ndaro, umenifurahisha, umeanza kunitorosha kwenye mdomo wa mamba na shimo. Vipi? Wa majita vipi? Njanje mbe. Ten. Wewe umkote kumejaa akili na Ndaro unanizidi akili nimeamini. Haki ya Mungu unanizidi akili. Dereva vipi? Hujatukopi idea yetu ya kumkimbia mwenye nyumba?
Sana sana. Yaani unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo ni simple tu. Mimi ulivyoniambia nikashangaa una stress ya nini? Mimi hapa nimeshakwambia huu mkoa huu mpaka nimalize nyumba zote zote nitakaa zote kasoro vituo vya polisi.
Sawa.
Sasa
Tunavipeleka.
inabidi sababu tumalizane na dereva kabisa.
Ameni
Dereva, yani hela ya dereva.
Yaani era dereva ya kufanya yani ni kwamba nini?
Yaani si unafikia alikuja hapa hivi vyote si vimekodiwa.
Sasa yani kwamba tumpe.
Tumdhulumu vipi? Hebu acha ujinga. Tumdhulumu kati mimi nimemkodi, nishampa hela huyo.
Umempa? Nani alikwambia sasa umeenda kujia?
We Steve acha ujinga basi.
Nini?
Pisha gari usije ukafa na kudai kwanza. Kaa hapa. Wewe sasa hivi una wewe sasa hivi una hela yangu, acha ujinga Steve.
Nani kakwambia utoe hela Ndaro?
Acha ujinga.
Alokuambia utoe hela nani? Ndaro mimi eti nimemwagiza mimi, nimesikia nimemwagiza huyu. Nimemwagiza hela.
We mimi nina akili kuliko wewe. Nisikize vizuri Steve.
Nini?
Steve, mimi unavyoona hapa mpaka na maisha mchongo wote nimetoa hela. Nimekodi hii gari, nimempa hela dereva. Hawa watu naona msio wapumbavu hao. Sio ni hela kidogo hicho chao kidogo hiko.
Ningeshangaa wewe usinigeuke. Na dereva, rudisha gari kinyume nyume turudi kule kule. Ushakula hasara wewe. Umesikia?
Steve, hebu nisikie, sogea hapa.
Rudisha. Achia shati ndani.
Nisikize mimi vizuri.
Nini?
Ngoja nikuonyeshe. Mimi Steve laptop naitoa wapi zaidi ya kodi?
Dereva usikii wewe?
Nisikize, nisikize Steve.
Usikii?
Steve! Mimi Steve, nisikize, mimi ni mjinga.
Dereva nini?
Mimi ni mjinga kuliko unavyofikiria wewe.
Kwa hiyo nikusaidie.
Mimi nina roho mbaya Steve. Usione nimevaa hivyo kanichukulia kama mtu smart sana. Mimi ni chizi kuliko wewe Steve. Mimi nishawahi kunywa drip ya mgonjwa ili afe. Yaani imagine tu nisababishe tatizo, wakosa drip ya kumwekea afe. Steve, mimi nina roho mbaya. Steve, mimi nina roho mbaya. Mimi ni zezeta. Nimefanya matukio mengi ya kijinga na ziki mengine unajua lakini hujui kama ninayofanya. Unaona mimi ni mtu wa kawaida. Mimi ndo nimetia harufu kwenye ushuzi kama ulikuwa hujui. Mnapita tu mnasikia harufu hamjui chanzo ni nini. Oya.
Umetumwa sasa.
Nishawahi kwenda makaburini nikafikia kaburi ili maiti isizikwe kwa sababu tu ya nina roho mbaya.
Wa dereva naona hatuelewani wewe.
Wewe mimi siwezi kuongea na unaongea wewe Steve.
Dereva. Nini?
Siwezi kuongea na unaongea. Steve, unatoa langu toi. Unatoa langu toi Steve.
Ipi?
Bro nishikie hivi.
Ha? Umeona tunagombana mmekaa hapo hapo.
Steve, una nisikie.
Nini? Hey.
Unatoa langu toi Steve.
Nini sasa?
Steve. Steve, naomba yangu.
Yesu wangu, napigwa na wewe.